Pamoja nasi takatifu Mungu wetu uliyeketi mahali palipoinuka, ambaye Bwana unatupenda, ambaye Bwana uko pamoja nasi. Sifa, utukufu na heshima ni kwako mwaminifu, wewe ambaye Baba unatujali, wewe ambaye Bwana umesema umekaa mbinguni kwenye kiti chako cha enzi na miguu yako imekanyaga duniani. Nasi mwaminifu tunathamini ukuu wako na uweza wako, maana peke yako ndiye muumba mbingu na nchi. Tunakupenda Yesu. Tazama umefika, ni muda wa neno lako. Ninaomba mwaminifu uwe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitumie sawasawa na jinsi ambavyo Baba umenikusudia katikati ya neno lako kwa siku ya leo. Tazama kwa ukuu wako na uweza wako Baba, uwe pamoja nami katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye madhabahu hii, naachilia uwepo wako, naachilia upako wako na nguvu zako Bwana, maana ni wewe utupae mwaminifu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukufu na heshima ni vyako wewe uliye Bwana, tawala na kumiliki. Nakataa kila mitandao ya adui mwaminifu, haina nafasi. Natangaza nguvu yako, natangaza uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho tunataka tuzungumze au tunataka tufundishane au tunataka tuelekezane kwa siku ya leo ni habari ya neno la Mungu tunalolipata kwenye kitabu cha Nabii Yeremia. Nabii Yeremia 32 ule mstari wa 26 na 27. Ndipo ambapo neno hilo linawaletea shida watu wengi, wakiona hilo neno halitimii kwa jinsi ambavyo lilivyoandikwa na kwa jinsi ambavyo limejithibitisha kupitia kwa kinywa cha Nabii Yeremia, ambayo ni maneno ya Mungu ambayo alikuwa anapewa Nabii Yeremia, ambayo hayo maneno yanakuja kwangu na kwako wewe unayenisikiliza na ambaye unanitazama na ambaye tuko pamoja nasi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kutoka Yeremia 32 ule mstari wa 26 na 27. Nitasoma neno hilo 26 na 27. Neno la Mungu linasema, ndipo neno la Bwana likanijia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Narudia tena, tazama, je, kuna neno lolote gumu kwa Mungu nisiloliweza? Alikuwa anaongea au alikuwa anamwambia Nabii Yeremia pale ambapo alifika mahali akawa ametafakari na amefika mahali ameona kwamba ni kama mazingira haya haiwezekani kuvuka, haiwezekani kwenda. Kwa nini? Kwa sababu aligundua kuna mazingira ambayo si mema kwake. Ndiyo maana akaeleza kwenye huu mstari wa 26 akasema, ndipo neno la Bwana likanijia. Yani likanijia. Kwa nini anasema likanijia? Kwa sababu kabla ya hapo lilikuwa halijamjia, lakini baada ya hapo likamjia. Kwa anasema neno la Bwana liliponijia, ndipo 27 anaanza kueleza kwamba tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu lolote nisiloliweza? Kwa Mungu anajithibitisha kwa Yeremia kwamba hakuna jambo gumu ambalo yeye hawezi kuliweza. Ndivyo anavyojithibitisha. Kwa hiyo Kama anasema hakuna jambo gumu nisiloliweza. Na wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza, unagundua kuna mambo ambayo ni magumu ambayo hujayaweza. Kwa nini hujayaweza? Kwa sababu unagundua ni kama Mungu hafanyi sawasawa na jinsi ambavyo amejithibitisha kwenye neno lake. Kwa sababu neno linasema kuna jambo gani gumu nisiloliweza. Bwana Yesu asifiwe. Kama anajithibitisha kwa Yeremia kwamba hakuna jambo ambalo yeye haliwezi, hakuna jambo ambalo yeye ni gumu kwako, ambalo wewe unaona ni gumu, lakini kwake Mungu amesema ni lepesi, ambapo yeye anaweza kuliweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho inahitaji kuangalia na inahitaji kutazama ni kitu ambacho Yeremia anajibiwa kwenye 27. Ndipo anaambiwa kwenye mstari wa 26 kwamba kuna, ndipo neno likanijia, ndipo neno likanijia kwamba hakuna jambo ambalo Mungu linaweza kumshinda. Kwa nini? Kwa sababu hakuna, anathibitisha kwenye neno kwamba hakuna jambo gumu ambalo Mungu linaweza likamshinda kwake, na ndivyo ilivyo. Kinachotofautisha ni mazingira ya kuamini kwako, lakini kwa Mungu hakuna jambo ambalo ni gumu linaloweza kumshinda Mungu kwako, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna jambo linaloweza kumshinda, je, mazingira yako wewe yapi ambayo umeona ni kama Mungu ya ameshindwa? Kwa nini? Kwa sababu ni mazingira gani ambayo wewe unaona ni kama Mungu kashindwa? Wakati Mungu anajithibitisha kwa nabii Yeremia kwamba hakuna jambo lolote, hakuna jambo gumu lolote ambalo yeye haliwezi. Kama yeye haliwezi, lakini wewe umeweza, umeona ni kama hili haliwezi. Ni kwako wewe unayenisikiliza, ni kwako ambaye wewe hujaokoka, ni kwako ambaye wewe umeokoka, lakini unaona kuna mazingira hayo unashindwa kwenda, na saa nyingine umefika mahali umekata tamaa. Kwa nini umekata tamaa? Kwa sababu unajua hili Mungu haliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ninataka nieleze leo juu ya somo hili, juu ya mahali hapa, nataka nieleze juu ya habari ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho watu wanaona ni kama Mungu hawezi, na ni jambo ambalo ni gumu, lakini kwa Mungu ni lepesi. Kwa nini ni lepesi? Kwa sababu Mungu yeye ana uwezo wa kufanya kitu chochote na kukutendea kitu chochote kwa sana wakati na muda, jinsi ambavyo wewe umeweka imani kwake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa. Kama Mungu hajawahi kushindwa, usijaribu kwamba hawezi kufanya kwenye biashara yangu, hawezi kufanya kwenye maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Kama yeye ni Alfa alafu pia ni Omega, usijaribu kwamba hapana, Mungu wewe umekuwa tu ni Alfa au wewe umekuwa tu ni Omega. Hapana, yeye amesema mimi ni Alfa na Omega. Ndivyo alivyoeleza kwenye Ufunuo. Kwa nini ameeleza? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanajiuliza kwamba inaonekana mazingira haya tumekwama, inaonekana mazingira haya kwenye kazi yangu nimekwama, lakini yeye anajithibitisha kwenye Ufunuo wa Yohana kwamba yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Na hapa anasemeje? Anasema hakuna jambo gumu kwake nisiloliweza. Hakuna jambo kwake gumu ambalo hawezi kuliweza. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nieleze mazingira machache kuhusu leo. Nataka nieleze juu ya habari ya biashara. Kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu washindwe kutafakari, washindwe Kumjua Mungu na washindwe kujua kwamba ni Mungu au sio Mungu. Ni kwenye habari ya biashara, lakini pia ni kwenye habari ya maisha na mengine na mengine. Lakini leo nataka nieleze juu ya habari ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kama anajithibitisha kwenye neno lake kwamba hakuna jambo nisiloliweza. Kama wewe umeweka ni kama hili hawezi, lakini hili anaweza. Uwe unamtumainia Mungu, uwe umeokoka, uwe hujaokoka. Nazungumza na wewe uliokoka. Kama ninazungumza na wewe uliokoka kwamba ninajaribu kukuelekeza kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Kama Mungu hajawahi kushindwa, wewe utasemeje ameshindwa kwenye biashara yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo ambayo yapo hasa kwenye mambo ya biashara. Kuna watu wanashindwa kuelewa habari ya biashara. Ninataka niongelee habari ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina mambo mengi. Damu ya Yesu ina vitu vingi sana. Lakini ni namna gani unaitumia hiyo damu ya Yesu? Kwa sababu damu ya Yesu iko tayari kufanya kitu chochote. Damu ya Yesu iko tayari kwamba umeichota unataka kuimwage wapi. Iko tayari kwa muda wote. Kwa nini? Kwa sababu ni damu ambayo inanena mema, ni damu ambayo inanena mazuri. Kwa nini? Kwa sababu unakuta kuna watu yuko kwenye biashara yake, lakini kwenye biashara yake anajaribu kutumia damu ya Yesu kumwaga kwenye biashara yake. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu damu ya Yesu kumwaga kwenye biashara, kwa sababu ukimwaga damu ya Yesu kwenye biashara, damu ya Yesu jinsi ambavyo ina utisho, damu ya Yesu jinsi ambavyo ilivyo, ni damu ambayo inafanya mazingira kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi tukiomba, kati ya kitu ambacho tunaweza tukafanya ambacho kwenye barabara tukamwaga damu ya Yesu, kwenye barabara ambayo watumishi wanatembea ama mtu yeyote anatembea kwenye gari, anaendesha gari, tukamwaga damu ya Yesu. Kwa hiyo tukimwaga damu ya Yesu kwenye barabara, ina maana damu ya Yesu itanena mema kwenye barabara. Kwa nini? Kwa sababu ile damu ya Yesu kimwaga kwenye barabara za Tanzania, ajali haziwezi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu umemwaga damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafisha kila kitu ambacho kinaweza kikawepo katikati ya mazingira ya adui ambacho ameweka kwamba ili aweke uharibifu labda kwenye barabara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachotaka kuongelea ni habari ya damu ya Yesu, hasa watu wanavyoitumia saa nyingine isivyo kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inavyotumika kwenye ofisi ambapo upo, haijalishi uko kwenye ofisi ya TRA, haijalishi uko kwenye ofisi yoyote ya binafsi, ya kampuni, ya nini, lakini damu ya Yesu unavyoimwaga kwenye barabara inaondoa mazingira yote ambayo adui alitaka afanye, inafisha vile vita ambavyo adui alipanga barabarani. Damu ya Yesu inafisha. Nachotaka kuzungumzia juu ya habari ya damu ya Yesu, jinsi watu wanavyoitumia vibaya, ni habari ya damu ya Yesu juu ya habari ya sehemu ambapo unafanyia biashara au ni ofisi. Ukiachilia damu ya Yesu kwenye ofisi, ni kwamba ile damu ya Yesu kimwaga kwenye duka lako, kamwaga kwenye ofisi yako ambayo inaingiza watu na kutoa, inaingiza watu na kutoka, ni damu ambayo inaweka utisho ndani ya ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiweka utisho kwenye ofisi, watu hawawezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawawezi kuingia? Kwa sababu damu ya Yesu ni damu ambayo ukishasema, yani uko kwenye haki ya Mungu, uko kwenye neno la Mungu, uko kwenye usawa wa Mungu, ukimwaga damu ya Yesu, ina maana inaenda kuvuruga kila kitu na kuachilia utisho kwenye biashara. Kwa hiyo kitu kitakachotokea kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kitakachotokea, matokeo yake Utakuta watu wakifika wakikimbia. Kwa nini? Umemwaga damu ya Yesu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu damu ya Yesu ni damu inayonena mema. Kwa hiyo ukishaimwaga kwenye biashara, ina maana inaachilia utisho mahali pale, wateja hawezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wateja hawezi kuingia, utakuta mwajirani ambao hawajaokoka, wateja wanaendelea kuingia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu chochote kinachotisha. Hakuna kitu chochote kinachotisha juu ya habari ya damu ya Yesu. Kwa hiyo kama wewe unaachilia damu ya Yesu, wateja watakimbia. Hata kama una biashara, hata kama una uchumi, unani yako nzuri sana, vitu vyako navyo vizuri sana, lakini watu wataona utisho, kwa sababu watakuwa wanafika wanakimbia. Kwa nini? Wataona utisho uliotanda kwenye biashara yako. Kwa hiyo kama utisho umetanda kwenye biashara yako, hauwezi ukaenda, lazima urudi kwenye position. Tunatumieje habari ya damu ya Yesu? Habari ya damu ya Yesu kwanza ina kazi kubwa sana. Damu ya Yesu lazima uachilie kwenye mikono yako ambayo inapokea fedha, ambayo inapokea fedha ambazo zinazoingia. Lazima mikono yako hii achilia damu ya Yesu. Alafu kwenye draw yako, ili asiwepo mtu wa kuvuta hizo hela zako, asiwepo mtu wa kuchukua hata punja, asiwepo kabisa. Achilia damu ya Yesu kwenye draw. Kama draw ziko tatu, achilia damu ya Yesu kwenye draw. Kama draw ziko nne, achilia damu ya Yesu kwenye draw. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishaachilia damu ya Yesu kwenye draw tu, kwenye draw tu na kwenye mikono ya wote walioko ofisini pako pale, ili walioko dukani pako, waliopo ofisini pako, ili asiwepo mtu hata wa kuchukua hata kidogo. Kwa sababu kuna majini ambayo yapo ambayo kazi yake ni kushughulika na chuma ulete kwenda kuchukua fedha za watu. Fedha za watu zinatumwa, alafu zinaanza kuchukuliwa, zinachukuliwa na chuma ulete. Sasa kwa wewe uliye mwana wa Mungu, achilia damu ya Yesu kwenye ile draw, kwenye zile draw. Alafu achilia damu ya Yesu kwa kila mmoja, awe mfanyakazi wako, awe nani wako ambaye anahusika kupokea hela, achilia damu ya Yesu juu yao. Haijalishi wanamwamini Mungu, haijalishi hawamwamini Mungu, lakini wewe achilia damu ya Yesu kwenye wafanyakazi wako. Kwa nini? Kwa sababu ukiachilia damu ya Yesu hakuna fedha itakayoondoka pale, itakayoondoka kinyume na Mungu. Haiwezekani. Chuma ulete itashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye bidhaa yako, hicho ndicho nachotaka kukwambia. Achilia mafuta ya Mungu ya mvuto. Mafuta ya Mungu ya mvuto ndiyo yakae kwenye chumba chako, ndiyo yakae kwenye bidhaa, kwamba ninapaka mafuta yako ya mvuto kwenye biashara yangu, ninapaka mafuta yako, mafuta ya mvuto kwenye biashara yangu. Kwa hiyo hapo utakaa, utaona wateja wakiendelea kumiminika na kuja kununua bila uoga, bila kukimbia, bila kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikaenda kinyume na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kaa kwenye haki, kaa kwenye neno la Mungu, achilia damu ya Yesu, si kwenye kitu kingine, kwenye draw na kwenye mikono yako, lakini sehemu zingine kwenye sakafu paka mafuta ya mvuto, ambapo wateja wanaotoka mashariki, wanaotoka magharibi, wanaotoka kaskazini, wanaotoka magharibi, kwa wote waendelee kuja na kununua na kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu utaona Mungu jinsi ambavyo anavyotenda, Mungu jinsi ambavyo anafanya kwako. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umefuata haki yote ambayo inahitaji kufuata mahali pale. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuna jambo lolote asiloliweza. Mungu yeye ni muweza wa yote. Kama ni muweza wa yote, usijaribu kwamba hili hawezi, ni gumu. Kwako ni gumu, lakini kwa Mungu ameeleza kwenye Yeremia kwamba ni lepesi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uweza. Yeye ni Mungu ambaye hakuna kitu ambacho kinaweza kikajificha kwake. Kwa nini? Kwa sababu amesema mali na dhahabu vyote ni mali ya, vyote ni vya kwake. Kama ni vya kwake, usijaribu kwamba hivi sio vya kwake, kwa sababu unakuwa hujui maana ya vitu, maana ya umiliki kwako na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu jina la Yesu ni jina ambalo linaweza. Jina la Yesu ndilo jina ambalo tulipewa ili tutamkapo kwa jina la Yesu vitu vyote vinaonekana vizuri, vitu vyote vinaenda salama. Kwa nini vinaenda salama? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Wewe ukisema nashindwa ni wewe, lakini Mungu hajawahi kushindwa. Na ndio maana anasema kuna jambo gani gumu hasa mimi nisiloliweza? Kwa jina lake yeye anaweza peke yake. Yeye ni muweza wa yote, ni Mungu mwenye uweza na mamlaka na nguvu zake hakuna anayeweza kuzitengua. Kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, jina lako litukuzwe, lihimidiwe Mtakatifu. Sante kwa ajili ya neno lako Baba, likafae Baba, liwafae kwa ajili ya utumishi wao, kwa ajili ya kutembea na neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tawala na kumiliki Mtakatifu, jina lako lihimidiwe, litukuzwe, Mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni kwako.